Simba. Simba la Masimba Sengo, mzee wa mishenyento. Napenda kuona watu wakifa kulikoni kuzaliwa.
Sasa acha basi mimi ni wewe usafiri. Tunajua magari yetu haya.
Sawa.
Ila naendelea kukusisitiza. Hakikisha baada ya mimi kuondoka, panga vitu vyako, nenda kule kwa Bikigola. So unajua kukaa mwenyewe hapa itakuwa shida kidogo. Vipi tena?
Kuna muda huwa natamani sana kwenda kule kwake, lakini kila nikifikiria zile kelele zake, vituko na mambo yake, yani inafika muda ni bora niendelee kubaki hapa kuliko kwenda kule.
Sasa NGONYA, wewe unafikiri kuna sababu gani za kuendelea kukaa hapa? Na kuhusu swala la Bikigola, hebu niachie mimi. Acha mimi niende, nikirudi tutakaa tutalizungumza. Mimi nafikiri nikikaa kuzungumza naye atakuelewa. Na mambo yatakuwa huru. Sawa.
Sawa.
Ah, basi poa, siku njema.
Haya.
Bikigola, nadhani unajua kabisa jukumu ulilonalo juu ya NGONYA.
Yeah. Naelewa.
Naelewa. Ila sasa unapoelekea ni pabaya.
Kwa nini?
Na hii inaweza kupelekea ukafukuzwa wanachama na ikagharimu maisha yako.
Kwa nini mkuu? Hebu niweke sawa.
Hivi tokea lini mwanachama wa kundi la NGONYA akaishi kwenye mahusiano?
Haiwezekani. Na ndio maana nikakubali masharti yote kumtoa kikoa mume wangu ili mradi nimtii mkuu NGONYA.
NGONYA. Sasa nisikilize. Na unajua kabisa kwamba jukumu ulilopewa la kumlea na kumtunza NGONYA ni pamoja na kumlinda asijihusishe na mapenzi.
Na ndio maana niko makini kumtunza NGONYA ili mradi asihusiane na wanaume.
Ah, pole sana Bikigola. Umechelewa.
Kivipi?
Na usipokuwa makini na hili nitakugharimu. Mchunguze NGONYA kwa makini.
NGONYA! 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 Sisi ni Wazidole na wewe ndio NGONYA, mkuu wa himaya yetu.
Sisi ni Wazidole na wewe ndio NGONYA, mkuu wa himaya yetu.
Mpenzi wangu NGONYA, huu ni mwaka sasa tuko katika mapenzi, lakini umekuwa mgumu kunipa penzi, na kila nikikwambia kuhusu mapenzi unanizungusha zungusha, na kama unitaki wewe niambie.
Tobi mpenzi wangu, ni kweli unaoyasema, ila jua hata mimi sielewi chanzo ni nini. Kuna hali mwenzako huwa inanijia na hata sielewi inatokea wapi. Najiona niko sehemu, niko na watu wazima wananinyenyekea sana.
Sasa NGONYA, mimi nimekuita hapa tuzungumzie mapenzi, wewe unaniletea habari za ndoto, inahusiana nini?
Tobi mpenzi wangu, naomba unisikilize, nina maana kukwambia hivyo. Yaani kila tunapopanga kukutana na wewe usiku, mimi huwa nachukuliwa, napelekwa sehemu, niko na watu wengi, wengine wamevaa nguo nyekundu, wengine nyeusi, na mimi nimekaa kwenye kiti kama kiongozi wao. Wananikataza nisikutane na wewe, lakini wananiogopa.
Sikiliza mpenzi wangu, najua kwamba hujawahi kukutana na mwanaume wala kufanya mapenzi, ndio maana unaogopa. Ila NGONYA, unajua uongo unaotumia hata shetani hawezi kumdanganya binadamu.
Tobi, mimi kukueleza hali halisi na ujue mimi unanisaidiaje? Maana mwenzako mimi naota ndoto ambazo hata sizielewi. Wewe unaniambia mimi nimekuwa muongo tena zaidi ya shetani.
Sasa ndoto mpenzi wangu na haya mambo vinahusiana nini?
Sawa bwana.
Sasa NGONYA unaenda wapi? NGONYA.
Wapenda nao hao. I say, hatari sana.
Karibu bwana.
Asante. Shemeji, shemeji, hivi nini unataka? Maana kila kukicha ninakuta ugali. Huu unaona kitu cha Kigoma.
Chenyewe.
Hatari sana. Mimi hapa bana sisubiri kukaribisha. Nyumbani hapa.
Ah, we karibu sana ndugu yangu.
Asante bwana. Basi huu ugali ndio uliosababisha wazee wetu wawe na nguvu
Leo ina maana leo tumekufikisha kabisa nyumbani.
sana sana. Unajua rafiki yangu, mimi kuna jambo linanitatiza. Tena linaniumiza kichwa, hata sijui nifanyeje.
Jambo gani Tobi? Unajua Tobi wewe kwa kulalamika lalamika wewe ujambo. Isiyo kuwa ni NGONYA huyo.
Sasa Zumo, hivi unadhani ni nani wa kuniumiza kichwa zaidi ya NGONYA? NGONYA ndo mwanamke nampenda.
Nilijua tu kama ni NGONYA. Hivi shida nini hasa?
Niambie ili nijue nitakusaidia vipi au nikushauri nini.
Juma, NGONYA kawa ni mwanamke asiyoisha vituko. Leo atakuja na hichi, kesho atakuja na kile. Sasa kaja na kituko kipya. Anaambia kwamba huwa anachukuliwa kindoto na watu wengi wakiwa wamevaa nguo nyeusi na nyekundu. Wanampeleka mbali na kumpa kiti. Alafu mbaya zaidi sasa, eti wanamkatalia asishiriki na mimi kimapenzi.
Unajua rafiki yangu Tobi, unanifurahisha sana. Hiyo ni ndoto tu. Haina haja wewe kuwa na mawazo. Hiyo ni ndoto kama ndoto zingine.
Unajua nyinyi wanaume mnakuwaga wabishi sana. Mnajifanyaga hamuna muda wa kuuliza wala kufuatilia juu ya undani wa mwanamke mumtakaye.
Shemeji, mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Ipo siku utanielewa, siku ambayo maji atakapofika shingoni. Maana naamini na najua ya kwamba huijui ile familia vizuri.
Mimi ngoja niwaache.
Hivi wewe una shida gani kubwa haswa?
Bikigola, tatizo nini hasa? Maana kuona unaongea tu kwa yani tu kwa mafumbo, mimi hata sikuelewi.
Nilikwambiaje kuhusiana na wanaume?
Mama bwana, nakumbuka kama ulinikataza nisiwe na wanaume. Nami nikakutii. Ila kwa sasa mama, mimi nishakuwa binti mkubwa. Nami nahitaji kuwa na nyumba yangu mama.
Aha, umekuwa sasa unajifanya wewe mkubwa. Sasa tutaona kati yako wewe na mimi nani zaidi.
We Bikigola, Bikigola. Nenda bwana.
Karibu mshirika wangu.
Nishakaribia. Za hapa.
Hapa salama, kwema, lakini kwako sio kwema.
Vipi?
Unajua jukumu ulilopewa linataka kukushinda nguvu. Na hii ni hatari sana kwako. Sijui kwa nini.
Haswa hili ndio swala lililonileta hapa. Maana mambo sio shwari.
Nisikilize. Mimi nina kitu cha kukupa ukafanya. Unajua yule ni mtoto mdogo sana. Japokuwa tumempa mamlaka makubwa ya kutuongoza sisi, lakini bado hana uwezo kuliko sisi. Unanielewa vizuri?
Sawa, nakuelewa.
Sasa yule niachie mimi. Ondoa shaka, nitalimaliza hili. Wala hakuna tatizo.
Yaani nashukuru kweli kweli, maana sipati hata usingizi.
Basi wewe ondoa shaka. Leo si unakumbuka ni siku yetu ya kula nyama?
Ndio.
Na ni zamu yako.
Haswa.
Sasa unatakiwa ukalete nyama ya mtoto mdogo. Sawa?
Hivi baba, huu uchawi wenu mnafaidika nini haswa?
Sawa.
Maana sioni mabadiliko yote ndani ya nyumba zaidi ya kuwa na maisha magumu. Eh? Au ndio huko kuwaua watoto watu wasiokuwa na hatia?
Kelele! Mtoto mdogo wewe, funga bakuli lako.
We! Mwanamke usiokuwa na haya tena baradhuli mkubwa we. Ungejua jinsi nilivyo sikupendi tena na nyie ndio kati ya watu wale watake kuwa kuni katika siku za mwisho.
Hivi kwa nini mtoto mdogo na mwanao mwenyewe anatudharau, anakudharau mbele yangu?
Wewe niachie mimi. Dawa yake yule mtoto ipo jikoni inachemka. Nasubiri siku ya zamu yangu ya kutoa kafara. Nitaanza na yeye yule. Alafu akaongelee kuzimu huko. Hey!
Sawa sawa kabisa.
Kama nini
Haya bwana.
Ah.
NGONYA. Jamani, wewe hivi ni wakunipita kweli hapa bila hata salamu? Alafu mbaya zaidi na kuita, hutaki hata kuitika. Hivi tatizo ni nini? Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Usinifanyie hivyo bwana. Nimekukosea nini? Una tatizo gani? We NGONYA. NGONYA. Sasa Zumo. Vipi? Safi, habari yako ndugu yangu?
Salama. Mbona uko hivyo? Kuna usalama huko tokako?
Rafiki yangu, usalama upo japo wa mashaka.
Unajua Tobi, katika watu wanaoishi kwa mashaka mashaka hapa kijijini wewe ni mmoja wapo. Sasa hebu niambie, nini hasa tatizo?
Rafiki yangu, huwezi amini, nimetoka kukutana na NGONYA muda sio mrefu. Cha ajabu kanipita kama anijui. Na nimejaribu kumsimamisha, hajajibu chochote. Zaidi amenitolea macho mpaka nimeogopa. Lakini sikuwa na cha kufanya, nimemwacha aondoke.
Tobi, achana na NGONYA. Akufai. Kuna matatizo makubwa sana nayaona mbele yako. Na isitoshe, shemeji yako jana kaniambia kuna jambo gumu sana juu yako.
Yaani mwanaume mzima unasikiliza ushauri wa mke wako wa kijinga. Yaani na wewe unaungana na mkeo eti mimi niachane na NGONYA. Kweli? Alafu hichi unachonishauri umefikiria kwa kina kweli?
Sio kwa kina, bali ni kiakinifu. Achana na NGONYA, akufai. Tafuta mwanamke mwingine. Wewe kila siku umeng'ang'ania NGONYA, NGONYA, NGONYA nani?
Sawa. Nashukuru kwa ushauri wako. Napenda. Kama unaona ni rahisi kuachana na mtu ambaye unampenda, hebu mwache naye mkeo tuone.
Anipi matatizo kama unayopata wewe.
Jamani, leo ilikuwa ni siku yetu maalum ya kupokea taarifa za utendaji wetu wa kazi na kupanga mipango na mikakati yetu ya kila siku ya kazi zetu. Ila kutokana na mkuu wa umoja wetu NGONYA kutaka kuisaliti ngome yetu kwa kujihusisha na wanaume, hatukuwa na mapokezi ya taarifa yote ya utendaji, bali nitamtuma Bi Kigola akamfuatilie huyo kijana anataka kumfanya NGONYA atoke kwenye utawala wake. Ikumbukwe kuwa ni marufuku kwa mwanachama yoyote wa kundi la NGONYA kujihusisha na mahusiano. Sasa NGONYA Anataka kuingia kwenye mtego wa kijana mmoja, jambo ambalo hatukubaliani nao hata kidogo.
Za ukae mkulu.
Hivyo basi, Kigola, tumia uwezo wako wote, tumia ufundi wako wote, hakikisha yule kijana hamsogelei Ngonya. Nakupa siku hizi mbili, huo umeshatekeleza agizo.
Za ukae mkulu.
Asante.
Ngonya, vipi tena, mbona usiku? Kuna usalama kweli huko?
Usalama upo mpenzi wangu, wala usiwe na shaka.
Karibu.
Asante. Unajua nini Tobi? Nimekaa nimefikiria. Najua nimekukosea sana. Nimekuja kuomba msamaha mpenzi wangu. Tusameheane yaishi.
Ngonya, mimi mbona nishakusamehe toka siku ile. Sasa nitakusamehe wewe, nitamsamehe nani? Wakati wewe ndo mtu ninayekupenda.
He, Tobi, umenisamehe kwa moyo mmoja kabisa.
Ngonya, siku zote binadamu ana moyo mmoja, sio mioyo miwili. Na huo moyo mmoja ndo nao wewe. Kwa nini sikusamehe? Wala ondoa shaka.
Jamani, asante sana mpenzi wangu Tobi. Sasa leo mimi nalala hapa hapa ili nikufurahishe usiku mzima, niondokane na zile kelele zako. Oh, Ngonya, hutaki kunifanyia hivi, unanitesa. Mimi sitaki kabisa. Nalala hapa leo mpaka asubuhi.
Ngonya bwana, unajua wewe usinitanie, isionekane labda kama kuna mtego hivi.
Bwana
Sasa unavyosema wewe unataka kulala leo mpaka usiku mzima. Na vipi kuhusu mama yako Bikigola? Maana yule mama mkali. Akikutafuta akakuta upo, huoni kama atakuletea matatizo?
Tobi, kuhusu Bikigola niachie mimi. Ujue nimemtoroka na nitaondoka hapa kwako alfajiri na mapema kabla yeye hajaamka. Ondoa shaka.
Sawa. Sawa. Karibu.
Ah.
Hata siamini kama leo umekuja mpenzi wangu. Da, ni leo najisikia raha sana. Na kiukweli.
Mimi nataka nilale.
Sasa mpenzi wangu, leo umekuja kulala?
Hamna, mimi nasikia usingizi.
Kweli